Yes, leo ni kwa mwendelezo wa masomo yetu ambayo nimekuwa kila siku nikiwaleteeni. Na leo tunataka tuangalie mti huu ambao unaonekana hapa katika picha. Huu unaitwa mnyonyo au mbarika. Mti huu una kazi nyingi sana katika tiba ya asili. Wazee wetu na hata sisi leo tunautumia. Upo katika sehemu nyingi unaota hapa Afrika mpaka Ulaya. Unaota sehemu yenye maji maji, una mbegu zake. Tupate faida kwanza ya mizizi. Mizizi yake ukiichuma ya mnyonyo ukachemsha ukawa unakunywa kikombe kidogo asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, basi utakwenda kutibu maradhi ya minyoo katika mwili wako, lakini pia utatibu maradhi ya majipo katika mwili wako, lakini pia inasafisha damu mizizi ya mnyonyo. Lakini mizizi ya mnyonyo inatibu uchawi. Chukua mizizi ya mnyonyo, mizizi ya mbaazi, nenda katafute na mizizi ya mwembe dodo, changanya pamoja, chemsha, kunywa, utatibu uchawi ndani ya mwili wako. Majani yake ni tiba kubwa sana. Kwanza tiba tunakandia sehemu ulioshtuka au kuteguka, unaweka katika maji ya uvuguvugu, unakuwa unakandia. Lakini majani yake ni tiba ya kichocho au UTI, unachemsha na sukari, unakuwa unakunywa. Lakini majani yake ni tiba kwa mwanamke anayetaka kwenda kujifungua kwa haraka. Wakati wa kujifungua umefika na anataka aende hospitalini ili ajifungue kwa haraka, basi chemsha majani haya, mpe anywe haya majani ya mnyonyo. Lakini mbegu zake zinatumika katika uchawi. Mafuta yake ni mazuri kwa ajili ya nywele. Mafuta yake ni mazuri kwa ajili ya nywele, kwa ajili ya ngozi na kadhalika. Haya mafuta ya nyonyo. Lakini pia mbegu zake zinafunga uzazi. Utakuwa unakunywa 3 kwa muda wa siku 3 wakati ukiwa umemaliza ezi yako. Lakini pia mbegu zake zinafanya mtu aarishe. Ukinywa mbegu zake inafanya mtu aarishe. Sio nzuri kwa wamama wajawazito hizi mbegu. Lakini mafuta yake yanatengenezewa tunguri ya mambo mengi mengi. Nadhani leo mtakuwa mmepata faida na kujua faida ya mti huu. Mimi ni Dr. Kapilima. Endelea kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Nami ninawaahidi kuwaleteeni masomo mbalimbali ili muweze kujifunza. Ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Abo. Facebook nitafute Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. TikTok nitafute Kapilima Spiritual.